Thank you. Umemkuta Yannick Bangala Litombo, MVP wa msimu 2021-22 kwenye ligi ya NBC. Tayari Young Africans wamempa mkono wa kwaheri kiungo huyu ambaye aliitumikia klabu hiyo kwa takriban misimu miwili mfululizo, akifanikiwa kwa taji la ligi ya NBC mara mbili mfululizo, Ngao ya Jamii mara mbili mfululizo, lakini pia FA mara mbili mfululizo, pamoja na kufika fainali ya CAF Confederation. Lakini mpaka sasa tayari Young Africans wamempa mkono wa kwaheri na wameandika taarifa ya kwamba wamemuuza kwenda Azam FC. Karibu tuzungumze na Salama Ngale kuhusiana na ubora na takwimu za Yannick Bangala katika misimu hiyo miwili akiwa Young Africans. Lakini je, anakwenda kuongeza kitu gani kule Azam FC? Kumbuka anakwenda kuungana sasa na Feisal Abdallah ambaye ameshacheza naye kwa misimu yote hiyo miwili. Salama, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Leo nimekukuta kinyumbani nyumbani.
Ndio unanisema.
Kumbe unafunga tenge.
Hatari unaambiwa mtaani hapa mambo mengi. Tunafurahia maisha.
Bana, ukiwa mtaani kwako unatamba tu ndugu yangu.
Hamna. Siku moja kidogo unatoka nje.
Shangaa shangaa.
Kama vile. Kweli eh?
Sawa bana, tulikuwa tunafahamu mengi kuhusiana na usajili tetesi, lakini tukawa tunafikiri pengine thank you zitakuwa zimepungua, lakini bado leo Young Africans wamemuaga kiungo ambaye alishaikuwa MVP 2021-22. Bila shaka taarifa hizi umeziona.
Ya, nimeziona kama ambavyo ninyi pia mmeziona na watu wengine wameziona, lakini mimi nilitegemea kwa namna fulani kwa sababu taarifa zinaeleza kwamba wapo wachezaji wa Yanga ambao waliomba kuondoka baada tu ya ligi kumalizika, dirisha la usajili kufunguliwa, akiwemo Yannick Bangala mwenyewe na Juma Shabani. Ilielezwa kuwa hivyo walikuwa ni sehemu wachezaji ambao waliomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo thank you yao mimi haijanistua, ila kilichonistua sasa ni taarifa za yeye kwenda Azam FC.
Mwanzoni tetesi zilikuwa zikieleza pengine angetimkia Singida Big Stars, Fountain Gate kwa mkopo au angeenda rasmi kabisa.
Ni kweli tetesi zilikuwa zinasema hivyo kama ambavyo pia wengine tulikuwa tumesikia, lakini wanasema kitu chochote kile yani taarifa sahihi atakupa muhusika. Maana yake ni kwamba subira ya watu wengi na ukimya wa Yanga muda mrefu ndio ambao umetoa majibu mazuri kwamba wamefikia makubaliano ya kuachana, lakini anakwenda wapi? Kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii, jana ndio ilikuwa ndio siku, na pengine ulikuwa usiku mgumu sana kwa pengine kwa mashabiki wa Yanga kutokana na kile ambacho kinaelezwa, kwa sababu taarifa za kuvuja rasmi kwenda Azam FC zilianza jana usiku. Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa ni swala la muda, aidha Yanga athibitishe ama Azam FC wathibitishe. Kwa hiyo binafsi nadhani iko ndio kitu ambacho kidogo kimenistua, kwa sababu baada ya sekeseke la Faisal Salum na Yanga na Azam, ni kwamba baada ya ukimya muda mrefu hakukuwa na jibu lolote la kweli ama la uongo kwamba Azam FC pengine walikuwa wanamtaka Fei ama Fei alikuwa anakwenda kujiunga na Azam FC, mpaka pale ambapo walishauriwa, lakini pia waliombwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Azam FC kwa maana ya Yanga wamalize ili tatizo lao na Faisal. Ndipo ambapo tukashuhudia kwamba uso wa Azam FC kujitokeza na kusema kwamba wao wanamsajili. Kwa hiyo hata kwenye ile ya Yannick Bangala nadhani sikutegemea kama ingekuwa rahisi hivyo kuona Yannick anaomba kuvunja mkataba Yanga alafu anaelekea wapi? Azam FC. Na inaelezwa kwamba Azam FC mwalimu Yusufu Dabo ndiye ambaye amemrecommend, amempendekeza huyu mchezaji. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kuondoka kwa Yanga kwangu mimi haikuwa mshtuko, ila kwenda Azam FC kidogo imenichukua na kuanza kutafakari nini ambacho kilitokea na walizungumza kitu gani mpaka Yanga wakubali kirahisi kumwachia kwenda Azam FC kwa mara nyingine, mchezaji wa pili mfululizo kwa msimu mmoja.
Ukiachana na hicho cha Yanga kukubali kwamba yeye anaenda Azam FC, pengine kuna kitu cha tofauti kimekushtusha sana yeye kutimkia Azam FC msimu huu?
Hapana, kwa sababu mchezaji ambaye ana mafanikio anatakiwa kutafuta changamoto mpya, na pasi na shaka kwa Yannick Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao unapozungumzia mafanikio ya Yanga msimu uliopita amefanya hivyo, kwa amechukua ubingwa kilemba kinavuka.
Hizi mambo hujazoea, niachie mimi.
Mambo ya ushungi. Sasa unajua niko nyumbani, unajua hapo vipi?
Wife material.
Hapo leo nimekaa kama wife material kabisa. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya Yannick Bangala ni kwamba amekuja ligi ya Tanzania, amechukua mataji mawili, amefika fainali ya kombe la shirikisho, amekuwa pia MVP katika msimu ambao ndo kwanza amefika tu. Kwa hiyo ninachelea kusema kwamba mchezaji ambaye kama umeshapata kila kitu ni bora uondoke kwa heshima kuliko kuondoka kwa fedha. Kwa hiyo ni bora akatafuta changamoto mpya na kuona mazingira gani mengine ambayo anaweza akamfanya akawa na furaha na akatumikia timu pengine kwa moyo wote, ama angerudi kwa Kongo na kufanya shughuli zingine.
Kitu gani ambacho pengine umekiwaza mara baada ya kusikia ameenda Azam FC? Kikosi, ushindani, au yeye na Faisal, au kitu gani cha kwanza umekiwaza?
Kwanza changamoto mpya, lakini mimi naamini kwenye vitu viwili kwa mchezaji kusajiliwa kwenye timu fulani: uwezo wake, lakini pia mipango ya mwalimu kiufundi. Ukitazama Azam FC baada ya taarifa hii ambayo imetoka, ambayo kwa upande wa Azam FC bado hatujaiona, lakini Azam watakuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina viungo wengi na ni lazima wamuondoe mchezaji mmoja ili Yannick Bangala, kama ambavyo imeelezwa kwenye mitandao ya kijamii, awe sehemu ya kikosi cha Azam FC.
Wa kigeni.
Kwa hiyo jambo la kwanza, pengine mwalimu kwa mchezaji ambaye amemuona huyu hawezi kufiti katika mipango yake, lazima kumuondoa. Lakini jambo la pili, Yannick Bangala anakwenda kuchukua nafasi ya huyu ambaye anakwenda kuchukuliwa. Kwa hiyo Azam FC ukiwaona wamethubutu ama wameonyesha nia ya dhati kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinatamani kupata ubingwa, zinatamani kupita katikati ya Simba na Yanga. Haswa kwa msimu uliopita, angalau sajili ambao waliufanya, userious ambao walionyesha, hivyo haikuwa bahati na ilikuwa ni matokeo tu ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba Azam wanaonekana wapo tayari kushindana, wanatamani kushindana, wanatamani kuchukua ubingwa na kulikaribia kila kombe ambalo wamekuwa wakitaka kulichukua. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kinanifanya nione kwamba okay, msimu ujao ligi itakuwa ngumu na Azam kama yaani wamepania kufanya kitu.
Watu wanakumbuka sana aina ya uchezaji wake na Faisal Salum. Fei akiwa kama kiungo mshambuliaji, akiwa kama kiungo wa kati. Pengine umesha imagine namna ambavyo wataenda kuiendeleza ile battle waliokuwa nayo Young Africans.
Kwa haraka haraka lazima uanze kufikiria kwamba mchezaji yote anapoingia kwenye timu uwaze unaweza kumtoa nani na kumuingiza nani, lakini hata zile nasema matarajio ya wengi inawezekana ikawa ndio hivyo ambavyo itakuwa. Yannick ni miongoni mwa viungo ambao anapokuwa katika eneo lake la kazi anahakikisha na nini, anaihakikisha safu yake ya ulinzi kwamba kwanza tupo katika mikono salama, hakuna haja ya kuwa na presha kubwa, naweza kutuliza hiyo pressure, lakini naweza kuifanya timu pia ikaweza kusogea kutoka eneo langu kwenda eneo lingine kwa namna ambavyo watu wa juu yake ambavyo wanacheza. Kwa hiyo ukianza kumfikiria Faisal lazima utamwaza Faisal kama namba 10, lakini unaweza pia kumwaza Faisal kama nambari 8, lakini kumbuka kuna James Akaminko. Watu wengi baada tu ya kuona hizo tetesi, picha ya kwanza imekuja Yannick Bangala, Faisal Salum pamoja na James Akaminko katika eneo la katikati ya uwanja wa Azam FC, kwa maana ya Yannick chini, Faisal na Akaminko kwa juu kidogo, ili watengeneze shape fulani hivi ambayo itamfanya kila mmoja atumie uwezo wake na kufanikisha timu kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya katika eneo la katikati ya uwanja. Kwa hiyo bado pia Azam wana wachezaji wengi. Sospeter Bajana yuko hapo. Isa Ndala inasemekana ndo ambaye hata inasemekana, lakini kwa hiyo kuna yule kiungo mwingine ambaye amemsajili kidogo limenikimbia, mchezaji mpya ambaye anaweza kucheza kama namba 10 au kucheza kama winga kushoto ama kulia. Kwa hiyo unaweza kuona ni kidogo inamuia ugumu Mwalimu Yusufu Dabo kwamba ana asset nyingi anatakiwa aweze kuzitumia, na tuone huu tofauti wa msimu uliopita katika Azam FC na msimu mpya ambao tunatarajia kuanza.
Huyu ambaye amependekezwa Bangala pengine anaweza akaenda moja kwa moja, kwa sababu huwa vitu vingi ukiachana na pendekezo la viongozi wa timu kusuggest mchezaji kusajiliwa, kama kocha akimpenda mtu, mimi naamini anaingia moja kwa moja.
Yeah, hiyo nafasi ipo, lakini pia itategemea na wale wengine ambao wapo kwenye timu wanamuofa kitu gani mwalimu kwa kipindi husika. Kumbuka Azam FC tayari wameshaanza pre-season yao. So Yannick Bangala ataingia katika mazingira ambayo Azam so amezikosa, inawezekana akawa Alikuwa anafanya mazoezi yake huko binafsi, lakini itamchukua muda kidogo, labda wiki moja wiki mbili kufanya mazoezi ya pamoja ili aweze kuingia kwenye timu kikosi cha kwanza, kwa sababu bado hata hivyo kuna zile mechi za ngao ya jamii, bado ana hiyo nafasi ya kuendelea kupima msuli wake na kujirejesha katika makali yake, lakini ama kurudisha ile fitness yake ya mchezo. Lakini ni wazi kwamba anakwenda kuanza kikosi cha kwanza kulingana na mazingira yalivyo na uwezo wake pia ambao ameonyesha. Mengine atakuwa kucheza mpira wa miguu kwa mchezaji.
Kuna kitu ataacha pale Young Africans kama kiungo akichukua tuzo ya MVP, lakini pia tumeona akicheza mara kadhaa kama bek.
Yanga katika eneo la beki unaona wameimarika kwa kiasi fulani. Aina wachezaji ambao wako nao Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah ni miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kufanya hiyo kazi vizuri. Msimu uliopita kulionekana huo tofauti, lakini Yannick Bangala ameonekana kufanya kazi nzuri zaidi anapokuwa eneo la kiungo. Sasa pengo ambalo naliona kwa upande wa Yanga, nadhani yale machaguo yanaweza yakawa yamepungua. Na kupungua kwake inawezekana akawa yupo mtu ambaye anaweza kufita ama kukaa katika ile eneo vizuri, lakini ufanisi unaweza kufanana na wa Yannick Bangala. Hiyo ni swali ambalo mwalimu na mechi ambazo tutaziona Yanga akicheza inaweza kutujibu, lakini kubwa zaidi wachezaji hawezi kufanana kila kitu. Ni sana binadamu. Yaani wewe Zai, hakuwezi kuwa na Zai mwingine aka kama wewe hivyo. Mungu kaumba kila mtu na kitu ambacho kipawa chake. Kwa hiyo yes, inawezekana kuondoka kwa Yannick Bangala Yanga wakapata ama tukaona sura nyingine mpya zikifanya vizuri. Kwa mfano Zawadi Mauya, mechi ambayo amecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, anaonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo unaweza kuthubutu kwamba unaweza ukawa mwanzo mpya wa Mauya na kuanza kupata nafasi ya kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kutokana na kile ambacho amekionyesha.
Yaani anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Azam FC au anakwenda kutoa kitu gani cha ziada? Au Azam FC watafaidika nini na uwepo wa Yannick Bangala?
Kwanza kabisa uzoefu. Moja ya changamoto ambayo Azam FC inawatafuna ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Wanatamani kuandika rekodi ama historia fulani. Kwa hiyo kuwa wachezaji ambao wamecheza stage ama hatua mbalimbali za haya mashindano ni moja ya kitu kikubwa sana. Unatakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza kukuhimiza na kukukumbusha kama unatakiwa kufanya hiki na kile. Ukiangalia mechi ya Azam FC na Al Akhdar ambayo walicheza Libya na walicheza hapa pia uwanja wa Azam Complex. Ni watu ambao sawa walikuwa wachezaji wao wana talanta za kutosha, lakini uzoefu kwa walio wengi uliwatafuna. Angalia safu ya ulinzi kwa inaongozwa na Edward Charles Manyama. Alitoka pembeni akacheza kama beki wakati. Na ndio mechi za mwanzo mwanzo kumacheza katika ile eneo. Unazungumzia kina Nathaniel Chilambo wanacheza katika eneo la mlinzi wa pembeni. Lakini nani alikuwa anatumika kama mlinzi kiongozi pengine kuanzia katika eneo la kiungo kushuka chini. Nadhani hiyo ni moja ya sababu kubwa sana kumuona Yannick Bangala akipata nafasi kwenye kikosi cha Azam moja kwa moja. Lakini sababu ya pili, ubora aliokuwa nao. Anakwenda kuongeza ubora katika eneo la kiungo kwenye kufanya maamuzi, hata pia kuzungumza. Unajua kwenye chumba cha kubadilishia nguo kuna wakati unahitaji kuwa na mkongwe ama mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha ili aweze kuwasaidia wenzake ama kuwakumbusha wenzake baadhi ya vitu. Kwa hiyo nategemea kuona hivyo ni vitu ambavyo vinakwenda kuongezeka ukiachana na ubora ambao yuko nao kiufundi ama kwa uwezo wake yeye kwenye kucheza. Kingine ni huo uzoefu wa michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Shukrani sana.
Asante, tumemaliza.
Tumemaliza au bado kuongea?
Umenisumbua muda wote, tumesumbuka kumbe dakika 5 tu.
Dakika 5 wapi? Ila leo kama una mood ya kuongea.
Hamna, nimechoka.
Tulikuwa tukizungumza na Salama Ngale kuhusiana na Yannick Bangala ambaye ameshapewa mkono kwa heri Young Africans, na sasa tusubiri tukuona akienda kuitumikia Azam FC kama ambavyo imeelezwa na klabu hiyo kwamba wamemuuza kwenda Azam FC. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.